Alhamdulillahi alladhi ja'ala battatu min atyabi at-tuyur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu fi ibadihi al-halim ash-shakur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والطور وكتاب مستور وعلى آله وأصحابه ما كوكب الدياج الفرح والسرور. أما بعد، yeo ni takhtima. Allahumma aftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Yeo tumependa kueleza masala ya batta, nyama ya bata ntamu. Waswahili wameifasiri kwamba nyama ya bata nayo ntamu kweli. Bata ni harun yabis, ni moto na yabisi, na wengine tuambie ni haru rutba, ni moto na hurutubisha. Na asili ya bata kutoka India. Asli India kwa wengi sana, kuna bata wa muini, wa mai, wote mbata wale. Na Mwenyezi Mungu atuambia walahmi tairin tahun, na bata katika tairi pia. Shikluhu jayyid, umbo lake ni zuri yule bata. Akenda huwa akikufanyia namna hiyo huku nyuma kukiteza teza.
Allah ibarik bwana.
Mmefahamu? Wa mandharatun surura, na ukimwangalia ni furaha, utaona raha yule bata. Na ajabu bata hupenda chocho, lakini ukimwangalia mwenyewe mswafi. Sasa yanfau li khasbil badan, bata husaidia kutia nguvu mwili nyama yake. Wayusaminu fihi, na hutia nguvu ukila nyama ya bata. Wayusminu lkala, na hutia nguvu figo. Hapa kuna taaliki katika figo zote mbili, kuna kitu ankuliwa nephrons. Nephrons ni kitu ambacho kwamba chasaidia lile figo litengeze mikoyo yako na litengeze mambo mengine yako pa mwanadamu na mangine. Sasa mwanadamu yatekana baada ya masaa 24 kwa kiasi apate mikoyo lita 1. Baada ya masaa 24 huo utapata mikoyo lita 1. Na ukipata lita 5 mbora zaidi, kwa sababu ile nephrons husaidia hufanyika kazi kinyama kidogo katika tini ya figo ili hutengeza lile figo lako. Na isitoshe, na husafisha damu baada ya kutoka kwenye ini, kinachotengezwa haenda kwenye ini, kisa ini hupeka kwenye figo kikatengeza. Na figo ikitengeza kitoa damu, hutoa damu lita 1800, ndio mwili wako utaroteti vizuri. Sasa wale wenye maradhi ya figo, madamu damu haisikili ile, lazima atakuwa akiumwa saa zote. Kisa ile damu ikiwa safi ndio hutembea kwenye mishipa. Sasa uyapokula bata, bata kwanza hutia damu nyingi na hutengeza ile nephrons, ile nyama huitengeza, huitengeza maanake ilitengeze uzuri. Na haya yote Mwenyezi Mungu atuambia suna Allahi alladhi atqana kulla shay'in, ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu kwa itqani ya kila kitu. Kwa hivyo zilioko ndani sisi hatuzielewi, twaiona ni ini, mfigo, nne, huendea tu, lakini kila kitu kina kazi yake, kila kitu kina muhakama wake. Sasa uyapo kula bita, basi ule bita itatengeza ile nephrons na itengeza damu yako iwe nyingi, na damu ikiwa nyingi ndio utapata afya mzuri. Walahmuhu ladhidh, nyama yake ina ladha. Waraqiq, na ni nyororo.
Walain, na ni laini tena, hasa zile sehemu za nyuma nyuma zile za bita.
جيد علم ما شاء الله.
Kuku huona ile kifundo chake, lakini kile si kizuri kama cha bita. Ukila kile basi utapenda yale. Walahmuhu washahamuhu, na mafuta yale ya bita yamfau thadieni, husaidia kama mwanamke amefura titi, mwanamke titi humuuma hasa. Mara nyingine utamwona mtu kwamba mimi nina kensa, mara nyingine si kensa, ni baadhi ya matatizo fulani. We eka haswa mafuta yale iwe ni dawa, kama mafuta ya kondoo kwa mambo ya shirimaze, mafuta ya kondoo kwa sababu ya kifua, basi nawe eka haswa mafuta ya bita. Mwanamke baada ya kuzaa huwa akinyonyesha kidogo pata riahi, akipaka yale mafuta ya bita huondoka. Walahmu idha akala alkathir, nyama yake ukila kwa wingi sana, basi yusidu athalil, kuna maradhi yale ya kumea misumari katika mwili, uso, ukila nyama ile huondosha maradhi kama yale. Wadhamada fi mahalihi, utapaka katika, utakula kisa ile nyama, utaangalia kama utaisaga vovote, upake katika ile maradhi ya kuwa na misumari katika uso, huondosha. Warimaduhu, na ivu lake, ivu lake rishu, yale manyoya yake yale ukayafanya yakawa unga. Yuhalilu lkhanazir, kuna watu khanaziri waliogonjwa kufura koo hapa. Sasa ile koo mwanzo mwanzo kufura mwanzo, lakini ukiwa umefura ile khanazir ukapata ile manyoya yake ukayachoma unga wake ukapaka, yadhhabu halan, huondoka pale pale. Lakini likiwa kubwa mpaka operesheni, na operesheni yake kuna kiwango ya prostate, nyama fulani ikiwa kubwa ukifanya ni hatari. Kwa hivyo ikiwa kubwa sana usifanye, utakufa. Ikiwa ni kubwa kiasi itaondoka, ikiwa kwa operesheni, ikiwa kidogo kwa mafuta, kwa haya manyoya ya bita huondosha. Wadhubuluhu, na kile choo chake yajulul kulif, huondosha pimples. Kile choo cha bita huondosha pimple. Na pia tulipoeleza habari ile nephrons, kwa sababu ile bita akiingia haja choo chake huwa kina mai, sababu ile figo lake latengeza. Ndio kwambia nyama bita hutengeza sana ile nephrons. Kwa hivyo na kile choo chake ukipata ukitia katika uso, umefahamu, ndawa tueleleza yuzi, basi pimples zitaondoka. Wanamshi, na zile kovu nyeusi nyeusi zile, wewe paka. Ikiwa watu umefahamu, mtu una ipu mefura au mesabibu, babako kwambia ikojole, hakuyole baba kwa mikoyo ni najisi, hakuyole baba kwa mikoyo si kitu kizuri, lakini dawa najisi ufanyika dawa kama tulivyoeleza yuzi, man najasatu hiya ad-dam, watu tu damu, wengine hula damu na ni najisi. Wakibiduhu, na ini lake lile, yanfau alkhafaqani, kama una tabia moyo wake henda mbio katika bata ya ale ini tu, ule moyo pale pale utaondoka. Wa waj'u sadri, na maradhi ya kifua, bilmurri, pamoja na manemane ukatanganya, ukiwa na maradhi kifua huondoka. Wabeidhuhu, na yai lake, yakhruju lmahzul, huondosha ule udhaifu. Kiwa mtu na tabia kudhaifika dhaifika, ale mayai ya bata moya mawili matatu, asile moya ndo atakuwa ndawa, ale mawili matatu, na kesho ale na kesho kutwa, ule udhaifu utaondoka. Udhaifu wa kiwiliwili, kuna watu wengine hukonda, ni haya kama tuambia ustadhi huzni. Pia katika huzni kubwa ya huzni, ustadhi ametuambia kwamba umeagiziwa yambo yalipata huzni. Huzni kubwa kunyang'anywa mke.
Ukinyang'anywa mke, basi huzuni itakuwa kabisa, we hazikondoki maisha, na chuki zitabakia na maradhi itakuwa yamezidi. Ukipata yai kidogo itakuwa sahali. Wa bi albani yufatitu alhasa, na ya ini ile ini ukitukua ukatanganya na maziwa ukablendi pamoja, ikiwa unazijaraha unazijiwe za mkoyo ufanya iye huondosha. Kiini cha bata, ini la bata na maziwa, ukayapika maziwa na lile ini pia ukalipika, kisha ukablendi. Baada ya kublendi itakuwa wewe ikiwa unazijiwe za mkoyo katika kibofu fanya iye huondoka. Wayaktau damu, pia lile ini ukila hukata damu. Wazahir, na zahiri na kuika. Kuna watu wengine wakiingia haja huwamezea kile choo, lakini hutoa kama kamasi. Ile kamasi humuwasha, akiangalia katika ile choo utaona kama kamasi kamasi, basi ukila ni dawa. Sasa wa idha ghala bisadhab, ukalitukua ile ini ukapika na sadhabu, wa zaitu zaitun, na mafuta zaiti zaitun, watashrabu latfali, kisha ukapa mtoto mdogo akawatatumia, basi fayasrau nataqaha, atafanya haraka kunena. Kuna jana wengine wana tabia kuchelewa kunena. Kwa hivyo ukimpa ini pamoja na sadhabu na mafuta zaituni, ukipika ukimpa ule mtoto atatamka haraka, lakini usimpe kwa wingi. Ukimpa kwa wingi yubutu rihali, atachelewa kunenda, huku utengeza huku haribu, ndo kawaida ya dawa. Kwa hivyo mpe kwa kiasi, apate anene kisa basi, usinena anene tena anene tena, atakuwa hawezi kwenda. Kisa watashrabu baidhuhu, na lile yai lake pia ukipika tu fatira hivi hivi, basi yajulu lbayadhi min alaini, hutia huondoshe ile weupe wa ito. Kuna watu fanya mtu katika ito, lakini mpaka utanganye na luulu na sukari. Kuna dawa hankulwa luulu na sukari ukatanganya na ile ini, kisa ukala au katia ndawa, kile kitu huondoka. Na waidha mudawamat aklihi, na ukizidisha ukidumu kula nyama ya bata, yazidu lmaa fil bina, huzidisha mai ya kujengea. Sasa hapa kuna masala pengine itakuwa ni mazito katika kutafuta, lakini madamu ni darsa tutaeleza. Idha akhadha shahmuhu, ukitukua mafuta ya bata na dawa hankulwa farbiyun, na dawa hankulwa qisti koto, na dawa hankulwa udil karaha udi karaha, wakatukua na fulful abyad, pilipili nyeupe ya duka, wakatukua na hubu ghari, ni dawa zote hizo, wakatukua na narjis pia zote ni dawa, wakatukua na karnifali karafuu, ukatukua na mafuta zaiti zaitun, ukayapikia na hizo dawa zote. Kwanza ukapika ile dawa, kisa ile mai ya dawa ukapika na mafuta, baadaye ukapaka katika ule mwiko wako na mafuta yale yale. Baada ya kupaka katika mwiko wako, ukapaka katika maungo. Waambie watu walioko nyumbani wakupake, wakusugue kwenye maungo. Kisa wataraib, na hizi mitilinga mwambie akupake, akupake hapa kwenye mitilinga, akupake kwenye maungo, akupake na kwenye mwiko, usipake mwenyewe. Basi hapo wa fi dhalika alyawm, na siku hiyo akala maa albatta, akala pamoja na nyama ya bita, yazidu ala ma yurad, atazidisha namna anavyotaka. Lakini tatizo ni hizo dawa tutazipata wapi? Ikiwa dawa utazipata zile dawa zote, basi si haki wewe kutumia. Maungo utapakwa na kule utapakwa na utaraibu utapakwa, basi haja zako zitakuwa mzuri na utajenga nyumba ya ajabu. Tena nyumba ya ajabu hiyo ni mujarrab ala ma qala al-Imamu Ibn al-Baytari.
Huyu mwanachuoni mkubwa wa tiba Ibnil Beitari, una kitabu chake chaitwa Tadhkiratu Ulil Albab Lilujubil Ajaibil Ujab. Hichi ni kitabu chake, na haya yote tuanenao tumepata kwake na wanazuoni wengine, Ibn Kathiri na wanazuoni wengine. Haya yote ninao hayatoki kwangu, yote hutoka katika zitabu. Na yoyote meambia, na yoyote atakaye aye nimuoneshe. Kusoma ntamu, kusoma ntamu, kusoma ni tamu. Haya yote ya kujenga nyumba hayakutoka kutani changu, kitwa changu, imetoka kwenye zitabu. Sasa tu baina kuyua man arafahu arafahu wa jahilahu man jahalahu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hizi dawa ukizitumia wewe utafanya utakavyo, na ule mwanamke naye atumie nini ili nyumba ziwe msingi na tutukuane.
Huyo umeuliza swala. Kuna dawa nyingine katika kujenga nyumba kama katwa za ngamia. Kuna katwa za kike atakula mwanamke na katwa za kiume atakula, lakini hini yeye ule mke imechangia, hata kama usimpe, kwa sababu amekupaka maungoni, kwa sababu amekupaka kwenye mitilinga, kisa amekupaka kwenye mwiko, ataka nini tena yeye? Khalas. Ha? Ni wewe umwambie apake. Ukipaka mwenyewe si tiba. Naam. Haa, mimi huyo umeuliza swala, yeye ule atatumia dawa gani? Dawa yake ni kileku kwamba yeye amekupaka yale mafuta, ndiyo dawa. Nafikiri tumefahamu. Ha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara alhadirin, ustaz nimekwenda sasa tatishia na hiyo tunaada siku ya mwisho soma dua soma qul huwallahu dashara kuwapikia wale marahamu.